Jumatano Julai 21. Karibu katika Sauti ya Rhapsody na mimi ni Zawadi Machibya. Hii ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inayotoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome, msingi wake ukiwa ni neno la Mungu. Hakikisha unajifunza mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Sifa na utukufu ni kwa Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ndiye mwalimu mkuu wa neno na yu pamoja nasi tena hii leo. Ujumbe wetu leo unasema, jitiishe chini ya haki yake. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 23, nalo linasema, maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Ni muhimu sana kuelewa kwamba kuna namna kadhaa na pana za kutumia na kuelezea maana ya neno haki. Lakini haki awali ya yote ni asili ya Mungu. Ni asili ya Mungu kuwa mwenye haki. Asili ya Mungu inaweza kuelezewa kwa mitazamo mbalimbali. Mfano tukisema Mungu ni pendo, kwa hiyo upendo ni asili yake. Lakini tunapozungumzia kuhusu haki, hapo tunakuwa tunaelezea asili tofauti kabisa. Haki kama asili ya Mungu ni uwezo wake wa kuwa na haki, uwezo wa kutenda haki peke yake na wakati wote. Ni ukamilifu wake, usahihi wake na upekee wa utukufu wake. Haki inamtofautisha Mungu katika utukufu na mwingine yeyote yule. Sasa, haki hii haiwezi kupatikana kwa mtu yeyote au kiumbe chochote kabisa. Kwa hiyo, katika ukarimu wa Mungu inakwenda sambamba na sifa ya kutupa, kutuwekea au kutuingizia ndani yetu aina ya haki ambayo inaitwa kuhesabiwa haki au kusimama ukiwa mwenye haki mbele zake. Utakuwa umewahi kusikia kile ambacho baadhi ya nchi zinakiita Certificate of Conformity, yaani hati ya uthibitisho au waraka wa uthibitisho. Hii inakusaidia kuelewa maana ya kuhesabiwa haki au kusimama mwenye haki. Ni hati inayoelezea kwamba bidhaa fulani imekidhi viwango vinavyotakiwa au maelekezo muhimu ya serikali, wakala au taasisi inayosimamia viwango. Pia kuna Certificate of Good Standing. Kwa tafsiri isiyo rasmi ni hati ya utendaji mzuri. Ni hati inayothibitisha kwamba kampuni imesajiliwa kwa kufuata utaratibu wa nchi na imelipa kodi na ushuru wote kwa wakati na nyaraka zote zinazotakiwa, na hivyo kisheria inaruhusiwa kujihusisha na shughuli za kibiashara katika nchi. Kwa hiyo sasa, kusimama mwenye haki au kuhesabiwa haki kama hati ya utendaji mzuri au uzalishaji mzuri ni uwezo wa kusimama mbele za Mungu na ukakubaliwa. Sasa tunaweza kuwa na ushirika naye bila woga wala aibu. Kitu kizuri kabisa ni kwamba hakusubiri mpaka wewe utimize au ujaze nyaraka muhimu za hati ili utimize masharti yote ya viwango vinavyotakiwa kwanza. Alitamka kwamba wewe ni mwenye haki kwa sababu ya kile Yesu alichokifanya kwa niaba yako. Kumbuka, tumesoma katika mstari wetu wa ufunguzi kwamba Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki. Mungu alimpa Ibrahimu hati ya kuhesabiwa haki kwa kuamini. Ni vile vile haki iliingizwa kwako kwa matokeo ya imani yako katika Yesu Kristo. Ni kipawa cha neema ya Mungu kimetolewa na kuwekwa ndani ya watu wote, kinachoanza kufanya kazi pale tu mtu anapojisalimisha na kumkubali Yesu Kristo kuwa ni Bwana. Maungamo. Kwa neema nimepokea asili ya haki ya Mungu na nimehamishwa na kuingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambako natawala na kumiliki pamoja naye. Nina mamlaka juu ya shetani na mazingira yote na hali zote, na ninaishi ndani ya haki ya Mungu. Hakuna chochote na hakuna yeyote anayeweza kunihukumu tena, kwa sababu Mungu amenihesabia haki na kunifutia mashtaka. Utukufu kwa Mungu.
Masomo zaidi tunayapata kutoka katika kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 26 hadi 28. Neno linasema, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabia haki yeye amwaminie Yesu. Ku wapi basi kujisifu? Kumefungiwa nje. Kwa sheria ya namna gani? Kwa sheria ya matendo? La, bali kwa sheria ya imani. Basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Na pia angalia Warumi sura ya 4 mstari wa 5 hadi wa 8, Biblia inasema, lakini kwa mtu asiyefanya kazi, bali anamwamini yeye ambaye amemhesabia haki asiyekuwa mtauwa, imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa haki. Kama vile Daudi aunenavyo, uheri wake mtu yule ambaye Mungu amemhesabia kuwa na haki pasipo matendo. Heri waliosamehewa makosa yao na waliositiriwa dhambi zao. Heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.